Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumepewa kichwa kinachozungumza mambo ya usuyo furaha, na ni vichwa viwili vidogo lakini vyenye maana moja. Moja, furahi katika neema yake, lakini mbili, furahini katika Bwana siku zote. Ninayo mambo machache ya kushirikishana na wewe asubuhi hii. Maisha ya watu wengi na maisha tunayoishi ni mkusanyiko wa mambo mawili. Ni mkusanyiko wa furaha, lakini ni mkusanyiko wa majonzi. Na furaha mara nyingi kwenye maisha huja pale mtu anapofikia ndoto yake, na mwingine kusema ninamshukuru Mungu kwa sababu jambo ambalo halikuwezekana sasa lawezekana. Lakini majonzi huja pale moyo unapoinama kwa sababu ya malengo fulani kutokufikiwa. Watu wengi sana wanaweza onekana wanatembea, wanacheka, lakini mioyo yao haina furaha. Wengi wanatabasamu la nje na wengine kucheka na kufurahi, lakini mioyo yao inalia, ina machozi. Nataka nikwambie, si kila anayeonyesha kicheko anatembea akiwa na furaha. Nataka nikwambie, si kila mwenye nyumba nzuri, si kila mwenye kufanikiwa anapoonekana hivyo ana furaha. Wapo ambao wanaonekana kwa nje wanashangilia, lakini nakwambia ndani ya maisha yao ni msiba, tena msiba usioelezeka. Afadhali wewe ambaye uko hapa ibadani asubuhi ya leo, maana furaha yetu ni nguvu zake Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya kanisa. Furaha ni mtaji wa mwanadamu. Furaha ikikosekana, kila kitu kinapoteza maana. Furaha ni mtaji wa nafsi. Furaha ni mtaji wa mwili. Furaha ni mtaji wa moyo. Furaha ikikosekana, hata kama kwenye friji yako nyumbani una kila kitu kilichopangwa vizuri, nataka nikwambie hakuna kitu utaona kina maana nyumbani. Furaha ikikosekana, watu wanatembea kwenye ulimwengu wa kufikirika, nchi ya kusadikika. Furaha ikikosekana. Ni nani ambaye moyo wake asubuhi ya leo unalia? Ni nani asubuhi ya leo ambaye moyo wake hauna amani? Ni nani asubuhi ya leo moyo wake una hasira? Ni nani asubuhi ya leo moyo wake una chuki dhidi ya mwingine? Ni nani asubuhi ya leo ana kisasi kisichoisha? Ni nani? Biblia ninayosoma inasema hivi. Maandiko haya nimeyapenda. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Nataka nikwambie, kwa sababu ya kukosa furaha, hata biashara zetu nyingi zimeharibika. Unataka kumng'ang'ana Mungu, kumwomba Mungu, kukaa madhabahuni, tafuta amani ndani ya moyo, furaha ikiwepo. Hata saa unaomba unaona bubujiko la Mungu, kwa sababu furaha ya Kristo imechangamka ndani ya moyo. Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya tena. Unataka kuyashinda maisha, jifunze kuwekeza kwenye furaha. Unataka kuwa mfanyabiashara bora, jifunze kuwekeza kwenye furaha.
Wengine mmepoteza wateja kwa sababu ya uso wako hauna kivutio kwenye biashara. Unamkaribisha mteja umenuna. Kila mmoja anatamani angalau achangamkiwe kwenye jambo fulani. Mko wengine mmepoteza nafasi muhimu kwenye maisha kwa sababu ya namna ambavyo nyuso zenu zimeonekana machoni kwa wanadamu. Ni baba uko hapa, watoto hawana amani na wewe, saa zote uso umekunjamana, unaandika. Hawana furaha na baba yao, maana uso unaandika. Huwa ninasemaga, haya ni maneno yangu, mwanadamu ana sura za aina tatu. Sema sura za aina tatu. Kuna sura ya kanisani, sema sura ya kanisani. Sura ya kanisani. Baba mchungaji, hatujambo. Baba mchungaji, Yesu anatutendea. Baba mchungaji. Sura ya kanisani. Sura ya mchungaji isikufanye uonyeshe nidhamu ambayo haunayo. Amen. Ishi ulivyo usaidiwe. Haleluya. Haleluya. Wakristo wengi wanaishi maisha ya unafiki ya kuigiza. Na kama ni wewe ushindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Tengeneza furaha halisi kwenye maisha. Umechukia watu wajue umechukia. Umefurahi watu wajue umefurahi. Kwa nini kuigiza maisha na maisha yenyewe haya mafupi? Jipe furaha katika Kristo Yesu aliye hai. Haleluya. Nasema tena haleluya. Bwana asifiwe. Tazame jirani yako, mwambie hata lini utabaki na machozi kwenye kombe. Mwambie futa machozi, songa mbele na Kristo. Mwambie tena futa machozi, songa mbele na Kristo. Haleluya. Haleluya. Unajua sura ya pili ni sura ya huko duniani. Huko nyumbani. Sura ya nyumbani acha. Shenzi kabisa. Huyo ni mwanamke ametoka kanisani. Kichwa kama baba yako. Ni Mkristo huyo. Wako akina mama hapa, ukisikia ukipita kwenye madirisha yao utakimbia. Wako kina baba hapa, ukisikia maneno yao majumbani utakimbia. Hautaamini. Lakini kanisani ni mtakatifu anayeenda mbinguni saa hii. Yaani nakwambia saa hii anamuona Yesu. Haleluya. Narudia tena haleluya. Yesu asifiwe. Unajua, hebu ishi ulivyo. Katika vitu mimi nachukiaga ni unafiki. Amen. Mnafiki anakuua ukiwa unaona. Yaani anakuumiza halafu anakuchekea. Na mara nyingi watu wa namna hii sura zao huwa zinang'aa. Yaani anayekuumiza ni mtu wa karibu ambaye anakuchekea, anakufurahia, lakini anakung'oma, anakubeza, ndo anakumaliza hivyo. Jizindike kwa nguvu ya damu ya Yesu, ili hata kama kukiwa na mishale na namna nyinginezo zijazo, ile furaha ya Mungu aliye hai inakupa changamko la kusonga. Amen. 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 Na unajua Paulo wakati anapozungumza juu ya furaha anaelewa ukikosa furaha utazalisha mambo magumu kwenye maisha. Magonjwa ya moyo ya kwako, Angalia, ulipokosa furaha, magonjwa ya moyo yalizaliwa. Kwani wewe unafikiri kwa nini anasema mwenye rehema huitendea mema nafsi yake? Na wewe unafikiri kwa nini anasema aliye mkali hujisumbua mwili wake? Anausumbuaje mwili wake? Anauingizia magonjwa yasiyo na lazima kwa sababu hana furaha. Una presha ambayo sio ya kwako, ni kwa sababu hauna furaha. Una magonjwa ya mifupa, mifupa inayouma, wala maombi hayatamaliza. Nataka nikwambie kuna vitu vingine hata tukiombaga Mungu anatushangaa. Una hasira na ndugu yako alafu unaomba Mungu apokee maombi. Amina. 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 Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu magonjwa ya mifupa, kwa elimu kidogo niliyo nayo na utafiti, mifupa ya mtu kuuma kwa mwili, wakati mwingine ile huzuni, ule uchungu ulioko ndani unazalisha magonjwa ambayo hata shetani hahusiki. Muhusika mkuu ni wewe ambaye umeweka vitu kwenye moyo. Kwa nini unaishi ukiwa unatembea umeinama? Okay. Nakumbuka kisa kimoja, lakini kabla sijasema nirudi tu kule nyuma nimalizie. Sura ya nyumbani, ya kanisani, halafu sura ya huko mtaani. Sasa huko Changanyikeni. Ile sura ya huko mtaani mnakokutana kwenye kazi, na yenyewe haina uhalisia, maana ina kaustaarabu kake fulani, kwa sababu watu wapo kwenye kutafuta mkate, ingawa mara nyingine wengine huenda zaidi na kuonyesha hali halisi wanavyoishi nyumbani au wanavyoishi maeneo yao. Lakini aina hizi tatu za sura zimewafanya watu wengi kutokuishi maisha halisia. Mungu asifiwe. Je, wewe una sura ya kanisani, nyumbani ama wapi? Sema nina sura ya Kristo Yesu aliye hai. Amina. Amina. Yaani nilivyo, ukinikuta nyumbani ninagomba, hata hapo ukifanya jambo nitakwambia. Amen. Ishi ulivyo. Kwenye Mwanzo ile sura ya 4 Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso umekunjamana? Maana yake kwa lugha nyepesi, Mungu anamwambia Kaini, kwa nini hauna furaha? Kaini, mbona umepoteza furaha? Kwa nini unatembea ukiwa umekunjamana, Kaini? Kwenye ile Isaya sura ya 65 Biblia inaeleza vizuri, kwa sababu ya watu wengi kukosa furaha, hata maisha yao yamefupishwa. Biblia inaeleza vizuri, maandiko yanasema hata wale ambao walidhani kwamba wanaweza kujenga, wanaweza kukaa na kufurahia maisha, mambo yao yameharibika. Tunapopoteza furaha kwenye maisha, kila kitu kinaondoka na kupoteza mwelekeo. Mpendwa wangu uliyekuja ndani ya ibada hii asubuhi ya leo, ninatamani uondoke kwa mambo haya machache. Jua jambo hili, unahitaji umakini sana unaposhughulika na hao wanadamu. Amen. Amina. Amina. Furahi. Tunapokuja kanisani kuna mizigo tunatua. Unataka kufa mapema, tunza vitu moyoni, nakwambia hautafika mbali, kwa sababu ule uchungu unazalisha vitu vingi.
Tulioibeba tunaitua, tunamwambia Bwana tumekuja jinsi tulivyo, hatuna namna nyingine. Haleluya kanisa, haleluya. Nisikilize mpendwa, Paulo alipitia mambo magumu. La kwako ni dogo. Mbona bado kama ni kulia haujalia? Ni nani aliyechapwa mijeledi kama Paulo? Paulo. Ni nani ambaye hapa ameonewa kwa kiwango ambacho hata saa hii anasema jamani, mwenzenu kwisha? Ni nani? Haleluya. Ni nani? Ni kweli umeumizwa, lakini Paulo naye akiwa gerezani, Paulo naye alipowatembelea hawa watu wa Filipi anawaambia katika mazingira yoyote furahini katika Bwana. Mtaji wenu wa amani, mtaji wenu wa furaha, katikati ya misiba, katikati ya vilio, awe Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, umeburuzwa mahakamani, umeumizwa, mtazame Yesu aliye hai. Acha kuwatazama wanadamu, hawatakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Sikiliza mpendwa, inawezekana unaishi umechafuliwa. Ninyi mko huko mtaani, mnajua maisha mnayopitia. Kuna wengine hata kutoka tu mlangoni asubuhi naona aibu. Usilie, mtazame Yesu. Damu ya Yesu ipo kutusafisha. Mbona Yesu anaweza? Shida ni wewe, moyo wako umeinama, umeacha kumtazama Kristo. Haleluya. Narudia tena, furahi katika Kristo Yesu mpendwa. Mungu asifiwe. Furaha ya wanadamu leo imejengwa kwenye vitu. Vitu ndivyo vinavyoamua furaha. Lakini vitu ni nini? Na ukiona chanzo cha furaha yako ni vitu, kuna wakati utapoteza. Kama kuna kutajirika, basi kuna kufilisika. Wakati fulani ninapokutana na wanakijiji wenzangu mara kadhaa wa pale Bagamoyo, kuna wakati huwa ninavaa kaptula langu, naingia shamba, ninalima pale kwangu. Kwa wale mliofika mnafahamu kwenye eneo langu. Sasa unajua kuna mambo ukifanya wengine hawaamini kwamba unaweza kufanya. Wananong'onezana hivi, hata mchungaji naye analimaga. Mimi si mwanadamu. Nikisubiri ninyi mlete sadaka ndio niishi, nitakufa, nitanung'unika. Lakini mlete msilete, bado nitamtazama Yesu, kwa sababu najua anayeishi ni nani? Ni Kristo. Lakini si hivyo tu, nikakutana na mmoja, nilikuwa ninatembea, ninatoka, kuna wakati naachana na haya mavyuma, maana hivyo ni vyuma, najichanganya kwenye basi na raia wenzako na watumishi wenzako. Mmoja akaniona njiani akaniuliza, hivi hata wewe unatembeaga kwa miguu? Nikamwambia, kwani mimi ni nani? Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Maana yangu ni nini? Kama kuna kiwango kidogo cha mafanikio Mungu amekupa, ishi kawaida. Amen. Acha saa zote umejifungia tu ndani ya gari na ishi. Ni vitu vinavyoonekana leo na kesho vitapotea. Vikipotea ukiwa na uzima na afya, utamkufuru hata Mungu kwa sababu vimepotea, bado una changamko. Lakini vikipotea ukiwa na amani, una nguvu, utajichanganya kwenye kosta mwanangu, utasema bado Yesu ni Bwana. Utapekesha baskeli, utasema bado Yesu ni Bwana.
Aliye hai. Haleluya. Hii haina maana uache kufanya bidii na uwekezaji kwenye maisha. Hata kidogo. Ishi kimkakati, ishi kwa mpango, lakini ishi na kuchukuliana na wanadamu kawaida. Haleluya. Nasema tena haleluya. Ishi na kuchukuliana na wanadamu. Umefanikiwa, kaa vizuri na wenzako. Nimewahi kusema hapa, mwenye furaha hata watu wataingia nyumbani mwake, maana na moyo uliochangamka. Mwenye chuki na hasira hata watu watakimbia nyumba yake. Na Bwana alibariki neno lake. Tusimame. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu. Ninatamani. Asante. Hebu sema tu, e Mungu uliye hai, ninakuinulia mkono wangu, nina hasira isiyoisha. Hili nalo lililoko moyoni limeniacha njia panda. Asubuhi ya leo, kama neno la kalenda linavyozungumza, natamani kufurahi, lakini nimeshindwa kufurahi. Hasira imewaka, chuki imetawala. Kwa jina la Yesu aliye hai, Baba, ninaomba msaada wa kuvuka kwenye maumivu kwa jina la Yesu. Na hata kama kuna magonjwa yaliyozaliwa kwa sababu ya hii hali, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naagiza moto wa Yesu, naagiza moto wa Yesu, naagiza damu ya Yesu juu yao waliofungwa, juu yao walioonewa, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo cha magonjwa, ratiba za giza, ninafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kisasi, hasira, kushindwa kusamehe, kushindwa kuachilia mambo, e Mungu uliye hai, naomba msaada asubuhi ya leo. Nenda na mimi Bwana, tengeneza moyo kwa upya. Asante Yesu kwa kunisaidia. Baba, kwa jina la Yesu, watoto wako wamekuja katika ibada, ninaomba warudi nyumbani wakiwa na changamko lako, maana leo hii katika kanisa, haijalishi kiwango cha majaribu tulio nayo, tupe kuvuka, tupe kupiga hatua. Mama huyu apige hatua tena, baba huyu apige hatua tena, kijana huyu apige hatua tena, aende afike mbali, na pale alipokata tamaa akachoshwa na mengi, aende mbali kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen.